Musa anamwambia Mungu, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu. Ndipo Mungu akamwambia Musa, nitakwenda pamoja nawe. Na akamwambia juu ya kutupa fimbo ikageuka kuwa nyoka, na baadaye akamwambia ishike mkia. Nilishafundisha hapa juu ya ujasiri wa kushika mkia wa nyoka. Ni somo kubwa sana la kiuchumi juu ya kuthubutu kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Na Mungu atatembea na watu ambao watafanya mambo ambayo si ya kawaida. Kujiriski, mshike nyoka kichwani, usije ukathubutu kumshika nyoka mkiani. Na Mungu alimwambia Musa, nyosha mkono wako, shika mkia wa nyoka. Kwa hiyo ukiona watu tunapowaita wajasiriamali, sikia, wajasiriamali, mjasiriamali ni mtu aliyeamua kushika mkia wa nyoka. Yaani ni mtu aliyethubutu kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Mwanzoni Musa alipotupa nyoka, alipotupa fimbo ikageuka kuwa nyoka, alikimbia, akatimua mbio. Nyoka inaenda kule, Musa anakimbilia huko. Mungu akamwambia, no, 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 rudi. If you want to change the world, change yourself. Rudi, kashike mkia wa nyoka. Akarudi. Sasa hata hapa kwenye hii ibada kuna mambo ya kwako, muujiza wako unaenda huku na wewe unakimbilia huku, kwa sababu ya uoga wa kuthubutu kufanya mambo kwenye maisha ya kwako.